Karibuni sana katika channel ya Mwalimu Fanuel Matabula Online Channel. Ni channel inayotoa masomo mbalimbali ya kihistoria. Naam. Kumekuwa na mambo mengi sana. Heri ya mwaka mpya kwanza kwa wadau wote wa channel hii ya Mwalimu Fanuel Matabula Online Channel. Na baada ya kuwatakia heri ya mwaka mpya, niseme tu kwamba mambo yamekuwa mengi na hata hivyo hayajaisha. Ya, lakini kadri nitakavyoweza nitakuwa najitahidi kutoa mafunzo kuendelea. Ya wadau sijawaacha, kwa hiyo bado nawaambia msahau kusubscribe, kushare na comment kwa ajili ya kuweza kupata maarifa zaidi kupitia katika hii channel. Na baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba kipindi kilichopita tulikuwa tukijifunza kuhusu habari mbalimbali za binadamu na teknolojia yao jinsi ilivyokuwa inabadilika na binadamu jinsi walivyokuwa wanabadilika. Na tulijifunza mengi, tukajifunza mambo ya mabadiliko ya kibinadamu akina Australopithecus, akina Australopithecus na wengine wengi. Na baada ya hapo niseme tu kwamba kitakachofuata au kinachofuata kipindi hiki kitakuwa kikizungumzia teknolojia ya kilimo kabla ya ukoloni hapa Afrika. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tumeshatoka kabisa huko kwenye habari ya mabadiliko ya binadamu, umuhimu wa historia na vitu vingine, huko tumeshamaliza. Na sasa tuje Afrika yetu sasa, maana hapo tulikuwa tunazungumzia binadamu kwa ujumla. Tuje Afrika yetu sasa. Ehe. Afrika yetu bwana, tunakuja katika teknolojia ya kilimo jinsi ilivyokuwa ikiendeshwa hapa Afrika. Kwa hiyo hapa tutazungumzia mambo mbalimbali kuhusu habari za kilimo, yani teknolojia jinsi ilivyokuwa inakuwa, jinsi Waafrika walivyokuwa wanaishi katika teknolojia ya kilimo kabla ya ukoloni. Basi kwa kwanza tuanze kwa kusema kwamba kilimo ni shughuli za kibinadamu. Ni shughuli mojawapo ya kibinadamu ya kujitafutia mahitaji ambayo kama tulivyosema mwanzoni kwamba mahitaji ya mwanadamu makubwa kihistoria ni chakula, malazi na ya chakula na sehemu ya kulala na mavazi. Imeshaongezeka sasa hivi, imeshakuwa na mavazi pia kwa sababu hata kipindi hicho walijitengenezea angalau magome ya kuwa wanavaa. Kwa hiyo sasa miongoni mwa mahitaji hayo ambayo ni chakula, ambalo ndio hitaji kubwa kabisa, basi chakula kilipatikana pia kupitia kilimo. Kwa hiyo kilimo tunasema kwamba ni shughuli ya kibinadamu ya kujitafutia mahitaji ya, yani hitaji la msingi la chakula ambayo hiyo shughuli inajumuisha kulima mazao, yani kwa maana ya kuyapanda ardhini na baadaye yanakuwa. Na baada ya hapo pia kingine ambacho kipo katika hicho kilimo kinachoitwa kilimo, maana yake unaweza kukawa kuna ufugaji pia katika hicho kinachoitwa kilimo na ufugaji. Kwa hiyo ufugaji wa wanyama nao unakuwepo katika shughuli hizo za binadamu ambazo tunaweza tukaita ni kilimo. Wenzetu wenye lugha ya Kiingereza, lugha iliyokuja na merikebu, ukizungumza habari ya agriculture wanazungumzia kwa ujumla habari ya kilimo na ufugaji. Lakini sisi Waswahili ukisema kilimo maana yake ni ile kulima mazao yakitokeza, baadaye yakishakuwa tayari unavuna, unapeleka kwenye ghala, maisha yanaendelea. Lakini ufugaji ni kufuga sasa viumbe hai kwa kuwajali ili waweze kuongezeka wakupe faida. Kwa hiyo sasa hapa nitatumia neno la kuunganisha kwamba hii agriculture kwangu mimi nitaitumia kama kilimo na ufugaji. Ehe, sasa Kilimo na ufugaji hiki ni kwamba walikuwa wanalima mazao, lakini pia walikuwa wanafuga wanyama. Kwa hiyo tunasema kwamba hata kabla ya ukoloni Afrika walikuwa wakilima na kufuga, na mazao ambayo walikuwa wanayapanda yalikuwa ni kama vile mahindi walipanda, magimbi, ngano, mtama na mengine. Na naweza nikasema kwamba kimsingi kama sehemu ya uchumi, kwa sababu hawa watu walikuwa wanalima kama sehemu ya kujitafutia mahitaji, lakini pia ilikuwa ni shughuli ya kiuchumi, kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba walikuwa wanabadilishana bidhaa kwa bidhaa kutegemea na mahitaji. Manake mwenye mnyama angeweza kumletea mtu ambaye ni mkulima akamletea ngozi za wanyama ili afanye kitanda au nguo, halafu yule mkulima akampa labda debe la mtama au akampa magimbi kadhaa. Ilikuwa inategemea na makubaliano, lakini pia hata hicho kilimo chenyewe nacho kilikuwa kinategemea na kilikuwa kinategemea kilikuwa kinategemea mazingira, yani kilikuwa kinategemea yani mazingira jinsi yalivyo ndio ambavyo watu waliweza kuishi. Aha, kwa hiyo hapa nikiwa na maana kwamba aina fulani ya uchumi au kilimo cha mazao fulani kilitegemea mazingira hayo yakoje. Mazingira ya mvua nyingi waliweza kulima vitu kama ndizi na mazao mengine ambayo yalikuwa yanahitaji mvua nyingi, lakini kwa mazao kama mtama hivi ambayo yale yanastahimili ukame, basi hayo yangeweza kulimwa katika sehemu ambazo zilikuwa zinapata mvua ya wastani. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kilimo na ufugaji vilitegemea sehemu gani mtu anaweza kwenda kuvifanya hivyo vitu. Yaani ilitegemea na mazingira ambayo huyo mtu yupo au hiyo jamii ipo, kiasi kwamba ingeweza kuendesha shughuli fulani ya kiuchumi. Kuna maeneo fulani yalikuwa na magonjwa ambayo kimsingi kutokana na magonjwa hayo wasingeweza kufuga au kulima kwa sababu ya changamoto hizo. Ehe, ila sehemu yenye maji mengi ndo watu walikuwa wanakimbilia sana. Ndo maana unaona jamii nyingi ukisoma historia zao ni kwamba walikuwa wanatoka sehemu moja ama nyingine kwa ajili ya kufuata rutuba, lakini pia wale wafugaji kwa ajili ya kufuata malisho ya wanyama na wengine kwa ajili ya kuwinda. Kwa hiyo sasa kilimo, kwa historia ya binadamu, kilimo kilianzia sehemu mbalimbali za Afrika kabla ya ukoloni. Kwa sababu tunazungumzia Afrika hasa, ilikuwa ni baada ya zama za mawe za mwisho, ambapo zama hizo za mawe za mwisho zilisaidia kutengeneza zana mbalimbali za kuweza kulimia na kuweza kufanya kama silaha na kuweza kuzitumia kwa mambo mengine mengine. Na hapa tunatakiwa tutofautishe maneno haya, zama na zana, kwa sababu zana ni kifaa kinachotumika. Kwa mfano kama majembe hivi, tunaweza tukasema hizi ni zana za chuma, ambapo tunaweza tukasema kwamba hizi ni zana za kilimo, ambapo kuna majembe unaweza kukuta na vifaa vingine vingi vinavyotumika kwa ajili ya kilimo, tunaita ni zana za kilimo. Lakini zama ni kipindi fulani ambacho kinaweza kuwa kimechukua matukio mbalimbali ya kihistoria. Kwa hiyo sasa tunasema kwamba baada ya zama za mawe za mwisho, ilipoanza tu zama za chuma, watu wakaanza kuendeleza, yani kupanua ujuzi na maarifa ya kilimo, licha ya kwamba hata baada ya zama za mawe za mwisho, kabla hazijaja zama za chuma, wakali bado wanatumia hayo mawe, walijitahidi kwa namna yao, lakini ilipokuja zama za chuma walikuwa wameendelea na wakaweza kupanua maarifa na ujuzi wa kilimo. Kwa hiyo teknolojia kama tunavyosema kwamba ni Kimsingi ni maendeleo ya sayansi ambayo yametumiwa kwa ajili ya kuleta matokeo fulani. Maendeleo ya sayansi ambayo yametumiwa kwa ajili ya kuleta matokeo fulani. Kwa mfano kama mtu anatumia ujuzi alionao kwa ajili ya kuweka labda mbolea ambayo itamsaidia kukuza, hata kama ikiwa ni samadi, yani mbolea ya asili au mbolea ya viwandani, lakini hiyo tunaita ni teknolojia. Kwanza anakuwa ameshapata maarifa kwamba kumbe hiki kitu nikiweka hapa mbolea bila kujali kwamba ni mbolea aina gani, basi hiki kitu kitakuwa kwa uzuri. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni sayansi iliyotumika kwa ajili ya kuleta maendeleo fulani. Hii ndio inaitwa ni teknolojia. Kwa hiyo na wao walikuwa wanabadilika kutokana na teknolojia kama jinsi tulivyojifunza. Lakini walipofika kwenye zama za mawe za mwisho wakaanza kulima na kufuga. Na mifugo waliokuwa wanafugwa hapa ilikuwa ni kama vile walifuga ng'ombe, walifuga mbuzi na pia walifuga kondoo. Na baadaye sana wakaanza kufuga na mbwa kwa ajili ya ulinzi. Na basi aina zilizokuwa zikilimwa au aina ya kilimo na ufugaji, kulikuwa na aina kama tatu hivi za kilimo na ufugaji, ambapo ya kwanza ilikuwa ni kilimo pekee bila wanyama. Kilimo pekee bila wanyama. Na aina ya pili ilikuwa ni wanyama pekee bila kilimo. Yaani kwa lugha ya Kiswahili rahisi tunaweza tukasema kwamba ya kwanza ilikuwa ni kilimo, na ya pili ikawa ni ufugaji, na ya tatu ikawa ni kilimo na ufugaji. Yaani manake hapo vimechanganywa pamoja. Wale wa lugha ya Kiingereza wanaita mixed farming. Alafu hii ya kilimo peke yake bila wanyama wanaita ni crop cultivation. Alafu hii ya wanyama peke yake bila kilimo wanaita pastoralism, wale watu wa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo kulikuwa kuna hizo aina tatu ambazo Waafrika kabla ya ukoloni walikuwa wakifanya. Lakini pia kulikuwa kuna aina mbili za kilimo hiki, kilimo cha bila kufuga, maanake kilimo pekee kisicho na wanyama. Kulikuwa kuna aina mbili. Kulikuwa moja ilikuwa ni kilimo cha kuhamahama na kingine kilikuwa ni kilimo cha kudumu. Kilimo cha kuhamahama kilitokea sana sana maeneo ambayo yalikuwa yanapata mvua kwa msimu fulani, alafu msimu mwingine labda tuseme mwaka huu kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa tano, kulikuwa kuna mvua za kutosha. Na mwakani na mwaka baada ya miaka miwili mitatu kunakuja ukame ambao unapiga na kulitikisa hilo eneo labda kwa miaka miwili hivi, alafu baadaye ndo kunakuja kujirudia tena mfumo ule wa mvua zile zinazonyesha zinarudi. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wanahama wanapoona kwamba msimu huo kuna jua, walikuwa wanahama wanaenda kutafuta maeneo mengine ambayo yalikuwa na mvua na yangewasaidia kwa ajili ya kilimo chao. Na kimsingi kilimo hiki kilikuwa kinafanyika na watu mbalimbali katika Afrika hii. Kulikuwa kunafanyika maeneo mbalimbali. Wamakonde, Wayao, Wasukuma wamo kwa upande wa Tanzania huku ambao walikuwa wanafanya hicho kilimo. Lakini aina ya pili ilikuwa ni kilimo cha kudumu. Hiki kilimo cha kudumu kilifanyika sana sana maeneo ambayo mvua ipo muda wote. Mvua inakuwepo muda wote katika maeneo hayo. Yaani hayo maeneo ikitokea ukame basi ni ajali tu, yani changamoto za kimazingira, lakini sio kawaida yake kuwa na ukame. Na hao watu waliokuwa wanafanya hiki kilimo, ina maana hata makazi yao yalikuwa ni makazi ya kudumu. Lakini kilimo kile ambacho kilikuwa kinafanyika cha kuhamahama, ina maana hawa hata makazi yao yalikuwa ni ya muda tu. Ina maana kwamba ikitokea kuna ukame au kuna changamoto fulani za kimazingira, hawa watu wanapohama, maana yake na makazi yanakuwa yameishia hapo, hawaishi tena watu hivyo. Kwa hiyo kilimo ni cha kuhama, kwa hiyo na makazi ni ya muda. Makazi ya muda tu. Lakini hawa wenye kilimo cha kudumu, ina maana hata makazi yao yalikuwa ni ya kudumu. Kwa hiyo hawa watu ambao walikuwa wanafanya kilimo cha kuhamahama, walikuwa ni watu ambao kimsingi ili waweze kulima, ina maana walikuwa wanatembea kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Wakishafika walikuwa wao wanachokifanya wanachoma misitu na kuisafisha, halafu wanalima mazao yao. Baada ya hapo msimu kama ukiwa mzuri wanaendelea, msimu unaofuata ukiwa mzuri wanaendelea, msimu unaofuata ukiwa msimu ambao hausomi, kwa sababu ukishakata misitu manake mvua ina uwezo wa kukata, ina maana mvua ikikata, wao walichokuwa wanafanya walikuwa wanahama wanaenda sehemu nyingine. Lakini hawa watu hawakuwa wanalima tu, licha ya kwamba hii haikuwa hawa hawakuwa wanafanya kilimo mchanganyiko, yani kilimo na ufugaji, lakini pia walikuwa wana mifugo kidogo ya kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo ulikuwa unakuta mtu labda ana mifugo labda kama ng'ombe watatu wanne tu hivi, ambao kimsingi hawezi kuhesabika kama ni mfugaji, ila tu anakuwa nao tu kidogo kwa ajili ya kupata maziwa na nyama na mazao mengine ambayo yanapatikana kutokana na ufugaji kwa familia yake. Lakini hapa kulikuwa kuna hasara ya hiki kilimo cha kuhamahama. Kwanza, hiki kilimo kilifyeka sana misitu hiki. Tukisoma historia ya tukijaribu kuangalia historia ya Shinyanga, kama tunavyojua Shinyanga ni makosa tu ya watu waliokuja na merikebu. Lakini hili neno lilikuwa linawakilisha eneo au ardhi yenye upepo, kwa sababu asili ya Wasukuma walikuwa wao wakifika wanachoma misitu yote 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 kabisa, wanatoa kabisa miti yote ili waweze kupata shamba. Kwa hiyo ina maana hilo eneo likawa linapigwa sana na upepo, likawa linapigwa sana na ukame na mambo kama hayo. Sasa kwa kipindi hicho wao wakaamua kuliita eneo au ardhi yenye upepo, kwao wanasema Nsianyaga. Lakini kutokana na makosa ya watu wale waliokuja na merikebu, yani manake baada ya ukoloni, hili neno Nsianyaga wakashindwa kulitamka, wakasema Shinyanga. Kwa hiyo hasara ilikuwa ni hiyo kwamba walikuwa wanafyeka misitu, alafu baada ya kufyeka misitu ndio wanalima. Ina maana kwamba ikitokea msimu unakuwa mbaya, watakapohamia wakikuta tena msitu wanafyeka tena. Umeona eh? Lakini changamoto nyingine ni kwamba ilikuwa inasababisha mmong'onyoko wa udongo kutokana na kile kitendo sasa cha kuondoa misitu, kuondoa uoto wa asili kwa ajili ya kupata sehemu ya kilimo. Lakini pia kulikuwa kunahitajika nguvu kubwa sana, yani kulikuwa kunahitajika watu wengi ambao wangeweza kufanya hiyo kazi, kwa sababu ilikuwa ni kazi ya kufyeka msitu kabisa uishe, alafu ndio waanze kilimo. Umeona bwana. Lakini hawa watu waliokuwa wanalima kilimo cha kudumu, hawa watu bwana, kwanza walikuwa kama nilivyosema, walikuwa wanalima sehemu yenye mvua nyingi, yenye rutuba na sehemu zenye uoto. Kwa hiyo wao walikuwa hawafyeki uoto, walikuwa wanaandaa tu sehemu ndogo, lakini yani na maana wanaweza kutoa katikati alafu huku kwingine wakaacha hivyo hivyo. Kwa hiyo ina maana hawa walikuwa hawazuii mvua kunyesha, walikuwa wanalima maeneo yenye rutuba. Kwa Tanzania humu kama Kagera hivi walikuwa wanalima katika maeneo ya Kilimanjaro walikuwa wanalima, Mbeya, Iringa walikuwa wanalima, Usambara na Uluguru Mountain, milima ya Usambara na ya Uluguru walikuwa wanalima. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo yalikuwa ni maeneo mazuri kwa ajili ya kilimo hicho. Na kimsingi faida za kilimo hicho cha kudumu ni kwamba kwanza hii ilisaidia chakula kuwa kingi.
Ilisaidia upatikanaji wa chakula kingi kwa sababu walikuwa wanalima, hawana wazo la kuhama wala hawana wazo la kwenda sehemu yoyote. Lakini kitu cha pili ni kwamba kutokana na binadamu jinsi wanavyobadilika na teknolojia jinsi inavyobadilika, ina maana hawa walikuza teknolojia ya kilimo kutokana na kwamba wao walikuwa wanalima bila kwenda sehemu yoyote. Kwa hiyo mgunduzi anakuwa miongoni mwao. Wale wa kuhamahama ilikuwa inabidi wahame. Kwa hiyo katika harakati za kuhama, kuna wakati mwingine unaweza kukuta jamii inajitawanya kwa ajili ya kwenda kutafuta sehemu mbalimbali ya kuweza kulima, lakini hawa walikuwa pamoja. Lakini kitu kingine ni kwamba hawa hii ilisaidia kuweza kuwepo na watu, yani idadi ya watu ilikuwa inaongezeka kutokana na kwamba chakula kipo na sehemu za makazi ni za kudumu. Kwa hiyo hamna wazo la kuhama, watu walikuwa wanakaa wanaishi. Kwa hiyo ina maana hata watu walikuwa wanaongezeka. Lakini kitu kingine ni kwamba hii ilisaidia kuweza kupatikana uongozi, yaani ilisaidia kuweza kupatikana uongozi mbalimbali, kwa mfano kama uongozi wa kichifu na wa kifalme. Yani kwa wale Waingereza wanasema ilisaidia kuwa centralized society ambayo ilileta kingdom na chiefdoms. Umeona eh? Hawa watu wa lugha ya Kiingereza wanasema hivyo. Kwa hiyo hii hapa ilikuwa ni nzuri kwa sababu hizo. Lakini hawa watu hawa waliokuwa wanalima kilimo cha kudumu walikuwa na hasara yao moja tu, walikuwa na hasara moja tu kwamba hawa watu bwana, kutokana na wingi wa watu, hasara sio moja, ni zaidi ya moja, lakini zilikuwa ni chache, ila mojawapo ni kwamba hawa watu bwana, kulitokea migogoro kutokana na rasilimali kuwa chache kwa sababu ya wingi wa watu, maana watu wanakaa hapo hapo kama ni kuzaliana, na kama kuna wageni wanakuja wanaingia hapo, umeona. Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto hiyo, watu wakawa wengi, maeneo yakawa hayatoshi na rasilimali hazitoshi, kwa hiyo kukaingia mgogoro. Lakini jambo jingine ni kwamba kutokana na watu ni wengi na kipindi hicho pengine hata teknolojia ya kujikinga ilikuwa ni bado, basi magonjwa mbalimbali ya mlipuko ambayo yalikuwa yakilipuka yanakuja kusababisha changamoto kwa watu wengi. Yanakuja kusababisha changamoto kwa watu wengi kwa sababu yalikuwa yanawakuta wamesongamana sana, watu wapo wengi sana. Kwa hiyo tunasemaje kwamba katika hawa watu waliokuwa wanalima kilimo cha kudumu walikuwa na faida, lakini pia kulikuwa kuna aina nyingine ya wafugaji tu, yani wafugaji tu ambao hawalimi. Hawa wafugaji ambao hawalimi wao walikuwa wa aina mbili na wao. Aina ya kwanza walikuwa ni wafugaji wa kuhamahama, Kiingereza wanaita nomadic pastoralists. Umeona eh? Hawa bwana walikuwa wao kwanza, walikuwa sifa yao ya kwanza wanamiliki kundi kubwa la wanyama. Lakini sifa ya pili ni kwamba walikuwa ni watu wa vita, walikuwa wamejiandaa muda na saa yoyote kwa ajili ya kupigana, na walikuwa wanao uwezo wa kuiba mifugo kutoka kwa jirani zao na kuweka kwao. Ehe, alafu maisha yanaendelea. Umeona? Alafu kitu kingine ni kwamba wao walikuwa hawakai sehemu moja, walikuwa wanahama kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa ajili ya kutafuta maji na malisho. Hawa watu wa kuhamahama, na mifano iko mingi. Kuna Fulani ya Nigeria, kuna Wasomali wa Somalia, kuna Karamojong wa Uganda, na pia kuna Wamasai wa Tanzania na Kenya. Hiyo ni mifano michache, lakini wako na wengine wengi. Kwa hiyo kwa jamii hiyo ina maana kwamba walikuwa ni wahamaji na walikuwa ni watu ambao sehemu moja malisho yakiisha wanaenda sehemu nyingine, kwa sababu wana kundi kubwa sana.
Lakini kitu kingine ni kwamba hawa watu walikuwa kinyume na hawa watu wa ufugaji wa kudumu. Hawa watu wanaoitwa ni watu wa ufugaji wa kudumu, kwa mfano kama Wasukuma wa Tanzania, kwanza wao walikuwa ni watu ambao hawahami, wanakaa sehemu moja. Lakini sifa yao nyingine ni kwamba walikuwa wao wanaishi na mifugo michache tu ambayo ni rahisi kuweza kuidhibiti. Kwa hiyo ilikuwa haiwahitaji wao kuenda mbali sana kwa ajili ya kutafuta malisho, kwa sababu walikuwa na wanyama wachache. Alafu kwa upande wa hawa ambao walikuwa wanahamahama, ina maana hawa wao maisha yao mengi walikuwa wanaishi kwa kula nyama, maziwa na damu, damu ya ng'ombe na ya wanyama wengine. Kwa hiyo ndio hivyo, ila hawa wengine ambao ni watu wa ufugaji wa kudumu, kwa lugha ya Kiingereza wanaitwa sedentary pastoralists. Hawa watu ambao hawahami. Kwa hiyo hawa watu walikuwa ni watu wa makazi ya kudumu kwa upande wao, lakini walikuwa ni watu ambao hawana shida ya kuhama kutoka sehemu moja kwenda nyingine, lakini wao pia walikuwa wanalima pia, walikuwa wanafanya na kilimo kidogo. Kwa hiyo ina maana kwamba hawa watu bwana walikuwa wana faida nyingi kama jinsi tulivyosema kule kwenye kilimo, basi hata hawa wafugaji walikuwa sio wezi, sio watu wa vita, lakini pia walikuwa ni watu ambao wamekaa sehemu moja. Kwa hiyo hii mifugo yao ilikuwa ikiwapatia mbolea pia, kwa sababu hawa walikuwa kwa kiasi fulani kama wanalima. Yaani kuna watu walikuwa wako namna hii, wanafuga lakini wanalima kiasi kidogo, na kuna watu walikuwa wanalima sana na wanafuga kidogo, na kuna watu walikuwa hawalimi kabisa, wao kazi yao ni ufugaji, na kuna watu walikuwa hawafugi kabisa, kazi yao ni ukulima. Sasa tuje kwenye hawa watu wenye kilimo na ufugaji kwa pamoja. Hawa watu wamekuwa ni watu ambao wanachanganya aina ya shughuli za kiuchumi. Anafuga lakini pia analima. Kwa hiyo hawa ni watu wenye mambo mawili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunasema kwamba hawa watu walikuwa ni kama vile Wagogo, Wanyankole, wao wameandikwa Ankole, Wanyankole hawa wanapatikana Uganda, Wakimbu, Wapare. Hawa walikuwa wanafuga lakini pia walikuwa wanalima. Na Wasukuma wamo. Wasukuma wametokea sehemu nyingi sana, kwa sababu Wasukuma wao wamegawanyika katika sehemu mbalimbali, yani katika wako katika vitabaka tabaka. Kwa hiyo ndio maana kunaweza kukawa kuna Wasukuma wa aina fulani walifanya kitu fulani, lakini wakajumuishwa Wasukuma. Tunaona kabisa kwamba kuna Wasukuma wengine walikuwa ni wakulima, kuna Wasukuma wengine walikuwa ni wakulima na wafugaji. Kwa hiyo pia na Wanyamwezi lakini walikuwepo. Sasa kwa yote kuhitimisha, tunasema kwamba kilimo kabla ya ukoloni kiliwasaidia kwanza watu kuweza kujikwamua kiuchumi, kwa maana ya kwamba kutafuta mahitaji yao na kuweza kufanya biashara za kubadilishana ili waweze kuwa katika hali ambayo angalau inafanana au inalingania, kwa maana kwamba mtu asikose mahitaji fulani. Na maana mwenye wanyama aliweza kupeleka wanyama, na alipopeleka wanyama akampa mtu mwenye mazao na akampa mazao, au akapeleka nyama akapewa mazao, au mwenye mazao akapeleka mazao akapewa ngozi, au akapewa maziwa. Vyovyote vile, hiyo ni biashara ya kubadilishana bidhaa kwa bidhaa ambayo lugha ya Kiingereza wanaita barter trade system, yaani mfumo wa kubadilishana, biashara inayotumia mfumo wa kubadilishana bidhaa kwa bidhaa. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba hii iliwasaidia watu kuweza kujikwamua, lakini pia hii iliwasaidia kuweza kuwa na viongozi, kwa sababu Lilipotokea suala la kilimo kuwa kama uti wa mgongo na kusababisha vyakula viweze kuwa vingi, hiyo ilisababisha pia watu wawe wengi, na baada ya kuwa watu wengi, ina maana kama tulivyosema mwanzo, kwa changamoto yao ile ya wingi, kwatokea changamoto ya migogoro ya ardhi na rasilimali. Kwa hiyo hii ilisababisha kuwe na uongozi, kuwe kuna chiefdoms, kuwe kuna kingdoms, yani uongozi wa machifu na wa wafalme kwa ujumla. Ehe. Kwa hiyo na pia kulikuwa kuna viongozi wengine walikuwa ni wa ukoo, viongozi wa ukoo au uongozi unaofuata ukoo yani kwa maana kwamba kila ukoo unakuwa na kiongozi wao. Ili kuweza kutatua sasa migogoro inayotokea kutokana na changamoto hizo za uchache wa rasilimali na eneo. Ehe. Kwa hiyo sasa kulikuwa na uongozi pia, lakini watu walijitengenezea pia na silaha za ulinzi kwa sababu chakula kilikuwepo. Kwa hiyo watu wakawa wanazaliana na kukawa kuna watu wengi wa kutosha. Kwa hiyo kadri watu walivyozaliwa, kukawa kuna wabunifu wengine wakagundua na silaha za kujilinda. Ni kwamba licha ya kwamba haikuwa kipindi hicho ndipo silaha zilianza kugunduliwa, lakini kwa kiasi kikubwa kadri muda ulivyokwenda teknolojia ikawa inaendelea. Kwa hiyo hiyo nayo ilisaidia sana, kwa sababu wabunifu wakawepo, wagunduzi wa mambo mbalimbali wakawepo. Na baada ya kuhitimisha hivyo, niseme kwamba wadau wa Mwalimu Fanuel Matabula Online Channel mnakaribishwa sana katika kusubscribe na kujifunza maarifa mbalimbali kutoka katika channel hii. Basi mimi niseme kwamba mpaka hapa niweze kusema kwamba nimehitimisha. Ina maana kwamba kipindi kingine tutakapokuja tutakuja kueleza jambo jingine kabisa. Kwa hiyo sasa hivi tumezungumzia habari ya ukuaji wa kilimo. Tumezungumzia pia teknolojia ya kilimo kabla ya ukoloni, na tukazungumzia habari ya kilimo na teknolojia ni nini, na tukazungumzia habari ya aina ya kilimo, aina za kilimo kwa maana ya kilimo na ufugaji, na tukazungumza aina ya ufugaji pia. Basi mpaka hapa niseme tu kwamba nishukuru kwa wote ambao ni wafuatiliaji, na niseme tu kwamba licha ya kwamba kama nilivyosema mwanzo mambo yamekuwa mengi, lakini kwa kadri nitakavyoweza nitajitahidi niweze kuwa natoa mafunzo haya. Ehe, angalau mpaka tarehe 11 mwezi huo wa pili. Baada ya hapo basi naweza nikawa huru kuliko sasa hivi. Basi niwatakie wakati mwema, niwatakie utafutaji wa maarifa zaidi, utafutaji mwema wa maarifa zaidi. Na mpaka hapa niseme kwaherini.